Leo utapata baadhi ya waume katika majumba aona ni upungufu yeye, kwa mfano kumsaidia mkewe kuosha vyombo. Mfano ameshika chombo akiosha. Bali imekuwa katika mujtamaa wetu anayemsaidia mkewe aonekana bwege, kwa hana maana kabisa, hana faida yote. Mwanamume gani wewe? Utaingia jikoni, pengine unaona vyombo viwili vitatu ukaviosha ukaviweka kando, ama siku hiyo huna kazi, umekaa nyumbani ukasaidia katika kufua nguo zako, ama kusafisha nyumba, ukachukua ufagio ukafagia nyumbani kwako, ukapiga deki kwa mfano ndani ya nyumba, na nyinginezo katika kazi ndogo ndogo za nyumbani. Wako baadhi ya waume waona hili jambo, vipi mimi nitafanya? Bali ajifakhirisha pengine kwa wenzake kutomsaidia mkewe nyumbani. Huwezi kuwa wewe ni mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Na wala hili halijamaanisha kuwa wewe ni bwege kama wanavyokuita, kuwa huna maana ndani ya nyumba. La, wewe fanya kwa kumwiga mtume wako sallallahu alaihi wasallam, wala usisikilize maneno ya watu ambao vichwa vyao havifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameleta chakula mkewe, basi kumsaidia kubeba vyombo kuregesha jikoni pia washindwa. Ama ndio waona ni upumbavu, sio ujinga. Ataleta, ataondoa, wewe kazi yako ni kula na kusimanga pia. Si kula tu, chakula gani bwana, hebu ondoa hapa. Wengine wako namna hiyo. Ama akiingia nyumbani atizama tu, mbona godoro pana tandika hapa, mbona pazia iko namna hii, mara mambo ya kikikike kumbe. Alafu wajifanya mbabe, yani akawa aingilia mambo mengine ambao mwanamume hafai kuuliza. Lakini usawa ulikuwa wewe usaidie pale ndani, wala hauna upungufu wowote katika wewe kumsaidia mkewe ndani ya nyumba. Alifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama yale mambo ya kuingia ndani ya nyumba, mbona pazia iko hivi, mbona sijui kitanda kiko vile, mbona hii iko hivi, hizi si tabia za mwanamume. Mwanamume wa kisawasawa kweli, wewe mwanamume unapoingia ndani ya nyumba saidia. Umeona kuna jambo fulani lahitaji msaada na waweza kusaidia, saidia. Na hii ni sababu ya kuleta mahaba na masikilizano mazuri ndani ya nyumba, jambo ambalo wengi katika watu twaliona ni upungufu. Thaniyan, fadlu al-ihsani ila al-ahli wa khidmatihim, fadla ya kuwafanyia wema watu wako wa nyumbani na kuwafanyia khidma, wa husni al-ishrati ma'ahum, na kutangamana na wao kwa uzuri. Wa anna dhalika min mahasini al-akhlaq, jambo hilo ni katika tabia njema ambazo atakikana Muislamu ajipambe nazo. Na kushangaza waweza kumpata bwana huyo huyo, pengine labda akisafiri na wenzake ndio wa kwanza kuwafanyia khidma, kwa kuwa mikate yeye ndo atapaka siagi, fanya hivi, mashaallah, watu wamuona mzuri sana, jambo fulani yeye ndio yafanya, jambo fulani ndio yafanya, jazakallahu khair. Lakini akiingia ndani ya nyumba yake si yule kabisa, si yule anayefanyia khidma. Hao ulioko nao nyumbani ndio wana haki zaidi kufanyiwa khidma kuliko mtu yeyote mwingine. Kwa anza hapo nyumbani, saidia ndani ya nyumba. Kuna wengine tunavyozungumza hata sindano hajui kuishika ya kushonea, sindano ile hajui kuishika. Wacha yeye hata huyo mkeo pengine hajui kushona, haswa hii siku hizi tunavyoishi. Hii sindano yafanywa vipi? Alafu kila kitu peleka kwa fundi.
Ndo kushona. Ya nini mpate taabu shilingi 20 bwana? We fanya ili ile nafsi yako uidhibiti iwe na tawadhu. Fanya. Ikiwa haiwezekani masala mengine. Kwa hivyo kutangamana na watu wako wa nyumbani kwa wema. عن الأسود ابن يزيد قال سألت عائشة رضي الله عنها ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته. الأسود بن يزيد رحمه الله amuuliza Aisha radhiallahu anha kutaka kujua ili na yeye pia aige, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya nini nyumbani? Hakuna anayeweza kujua siri hizi isipokuwa wake zake, ni jambo la ndani ya nyumba. Qalat Aisha radhiallahu anha akasema, kana yakunu fi mihnati ahlihi, tani khidmata ahlihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani fi mihnati ahlihi au fi mahnati ahlihi بفتح الميم وكسرها، يعني خدمة نفسه وأهل بيته, hujifanyia khidma nafsi yake na watu wa nyumbani kwake, bimaana huwasaidia wake zake katika kazi za nyumbani, alayhi salatu wassalam. Fakana sallallahu alayhi wasallam yakhitu thawbahu, Mtume sallam alikuwa akishona nguo yake, wayakhsifu na'lahu, kiatu chake pia kikitengeza kikishona, wayahlibu shatahu, mbuzi wake akimkama maziwa mwenyewe, alayhi salatu wassalam. فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة, kifika wakati wa sala asiutoka akaenda akaswali, akawacha kila kitu nyumbani akaenda kuswali. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake.